Wapenda mambo ya pwani limbwata utanasa ibana, sio maneno yangu, ni maneno ya Navy Kenzo hao. Karibu tena kwenye Bona Story, sehemu ambayo waga tunajuzanaga yale mastori mengi ambayo yanakuwa na trend huko Instagram pamoja na kitaani na sehemu mbalimbali. Bwana, tunafahamu hivi sasa bifu linaloendelea ni kati ya Baba Levo pamoja na Fred Vunjabei, tajiri kijana mwenye maduka yake mjini hapa. Sasa hawa watu kumekuwa kuna vuta ni kuvute hapa na pale, na tuliona kuna baadhi ya interviews ambazo zishai kufanyika. Baba Levo alishaongea, lakini pia tukaona Aristote pia alizungumza kwamba Baba Levo alimuomba Fred pesa na vitu kama hizo, na Fred alimwambia kwamba aweze kusubiri, atampatia pesa hizo, na ndio maana kwamba Baba Levo alitoa yale maneno. Kuna maneno ambayo Baba Levo aliongea hapo way back akimshutumu Vunjabei, alimwambia kwamba usijione sasa wewe ni Mungu na vitu kaa hizo, naona unafanana na akili za uchebe. Kwa hiyo hayo ndo maneno ambayo Baba Levo aliweza kuyaandika huko Instagram baada ya kuiposti picha ya Fred Vunjabei na kuandika hiyo caption. Lakini pia tuliona kwamba aliweza kujirekodi, kuna video fupi ambayo alisema kwamba Vunjabei na Misa wakizaa mtoto watazaa mbwa. Kwa hiyo iliibua maneno mengi sana, lakini pia leo Baba Levo ameweza kupokea ubalozi bwana, na ameweza kufanyiwa interview. Baada ya hiyo interview bwana, akaamua kutoa siri ya yeye na Fred Vunjabei ni kwa sababu gani wamekosana. Alisema kwamba Fred Vunjabei alimfuata na akamwambia Baba Levo, bwana, kuna show ambayo nimeiandaa huko Mbeya na wewe atakuwepo Rayvanny pamoja na wewe. Sasa Baba Levo akawa anasubiri kwamba hiyo show itakwenda vipi na itakuwaje kuwaje. Lakini yeye mwenyewe Baba Levo anavyoelezea kwamba alimpigia simu Fred Vunjabei, lakini the end of the day simu hiyo haikuweza kupokelewa na ilipokelewa na binti wa kike anayefahamika kwa jina la Tila, kwa mujibu wa Baba Levo mwenyewe anavyosema. Sasa hebu tusikilize kwanza hii interview ambayo Baba Levo ambaye alivyokuwa anazungumza haya maneno. Hii hapa.
Niwaelezee tu wazi, niwaelezee tu wazi kitu alichokifanya Vunja dhidi yangu, amenifanyia makosa sana. Mimi ni mmoja kati ya watu, nyinyi ni mashahidi, ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa na mpamba maua sana yeye, kila sehemu tunakwenda na vitu kama hivyo, lakini kuna mistake ameifanya, amenidhalilisha baada ya tunaongea biashara ambao ni tofauti kabisa na yeye ndo ameileta kwangu kwamba bana Baba Levo tuna tamasha Mbeya, tutakuwa na Rayvanny na bla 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 bla, au sio bana? Lakini tukakubaliana naye mpaka atanilipaje na kitu kama hivyo. Wakati nafuatilia advance payment yangu, akampa simu mwanamke, na yule mwanamke akaanza kunijibu majibu ambayo sio sahihi. Na huyo mwanamke, mimi sinaga vya kuficha white wala nini, mwanamke wenyewe ni Tira wa Clouds, sijui anafanya kazi Clouds, sijui siku hizi, sijui kama washamfukuza sijui, lakini akaanza kunijibu majibu ambayo kiusema kweli hayakuwa sahihi. Sasa mimi nilikuwa nataka nimuoneshe Fred Vunjabei kwamba sio kwamba ajione kwamba labda yeye ni mkubwa sana hawezi kuparamia. Sisi tunaparamia yoyote ambaye anatuparamia sisi, anatutaka kudhalilisha, tunaweza kumpanda vile.
Sasa hicho ndo chanzo cha huo ugomvi ambao unaoendelea sasa hivi kati ya Baba Levo pamoja na tajiri wa mjini Fred Vunjabei, na kama ulivyomsikia Baba Levo mwenyewe amejielezea kiundani zaidi. Sasa baada ya Tila mwenyewe kutajwa kwenye hiyo interview, akaamua kwenda Instagram na kuposti picha yake, alafu caption ilikuwa inasomeka hivi: Official Baba Levo, alimtagi Baba Levo pale, umenikosea sana kunitaja kwenye mambo yako. Hii imeleta taharuki kwa familia yangu na watu ambao tunafanya nao kazi. Naamini uongo usiopingwa haubadiliki kuwa ukweli, hivyo ni lazima niseme yafuatayo. Moja, mara ya mwisho namuona Baba Levo ni mwaka jana, alikuja Clouds na sijawahi kumuona wala kuongea naye kwa simu mpaka leo. Mbili, Fred Vunjabei namfahamu na nimemuomba interview mara kadhaa kwa simu, lakini sijawahi kumuona toka event yake na Ali Kiba mwaka jana. Tatu, ifahamike kuwa sijawahi kumjibu mtu yoyote vibaya, awe ni Baba Levo au yoyote yule, iwe kwa simu au kawaida. Hivyo namtaka Baba Levo akanushe kwa umma alichokisema, au la atathibitisha polisi. Sipendi kulumbana na sihitaji kufika mbali. Kwa hiyo hicho ndo alichokiandika huyo binti Tila ambaye tunafahamu alikuwa anafanya kazi Clouds na sasa hivi hayupo pale. Kwa hiyo Tila ameweza kuandika waraka wake. Huu waraka unatakiwa umfikie B Level Bar, mtaalamu wa manyumba.
Sasa hatuelewi, je, Baba Levo atakanusha hiyo kauli? Kwa sababu Tila anasema kwamba ye anatakiwa akanushe hiyo kauli mbele ya umma. Akishindwa hivyo ataenda kuyathibitisha hayo aliyoyazungumza huko kwenye vyombo vya dola. Kwa hiyo tukae tusubirie, je, Baba Levo anaweza kukanusha hiyo kauli ama ndo hivyo Baba Levo sasa hivi vyombo vya dola vinaweza vikahusika kwa namna moja ama nyingine. Sasa hatuelewi balozi tena na masuala ya vyombo vya dola yanaingilianaje hapo? Maanake mtu umepokea deal alafu unaenda kulala ndani, inakuwaje hiyo? Drop your comment kwa hichi ambacho kinachoendelea mwanangu, uko kwenye peji zetu za Instagram, kwenye mji wetu wa Instagram na vitu kama hizo. Usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Usiache kushare, kucomment na kulike pia. On the MRC nilikuwa mwanasheria, ukiniita Vida Mswahili na kwa viedi zaidi. Yeah, hii ilikuwa ni Bona Story. Yeah.